Bismillahi rahmani rahim. Bismillah wa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim al-aziz al-alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abada al-abidin ad-dahr ad-dahirin. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahmi waftah alayna bima'rifati al-ilmi wa zayyin akhlaqana bil-hilmi wa akrimna bit-taqwa wajma' lana khayra ad-dunya wal-ukhra kama tuhibbu wa tarda. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري واجمعني به في كل أطواري وعلى آله وصحبه يا نور. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. أما بعد، قال السيد المؤلف الإمام قطب الدعوة والإرشاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد بعلوي رحمه الله ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين رضي الله عنكم. الصنف الرابع وهم التجار والزراع والصناع والمحترفون وأشباههم من المباشرين لأحوال المعاش والمشغولين بالسعي له. وبعض هذه الأشياء تعد في فروض الكفايات المعاشية والمعادية، سيما ما هو منها بمثابة الأصول كالزراعة والحياكة ونحوهما. القول في نصيحتهم وتذكيرهم وتنبيههم وتحذيرهم. Katika kitabu Ad-Da'watu Tamma wa Tadhkiratu Al-Amma, Al-Imam Al-Haddad akituingiza katika sampuli ya nne kati ya watu sampuli nane wanaolinganiwa dunia mzima, wahumu tujaru wazurra. Sampuli ya nne ni wafanyibiashara na wakulima, wasunnau walmuhtarifun, na wenye kutengeza vitu na wenye kufanya kazi za mikono, wa ashbahuhum, na mfano wa hao, min almubashirin li ahwali almaash, kwa watu ambao wamebashiri wameingia katika hali za kimaisha, walmashghulina bisa'i lahu, na wanaojishughulisha kuyaendea mbio maisha. Wa baadhi hadhihi alashya, na baadhi ya kazi hizi, biashara, ukulima, useremala, tuaddu fi furud alkifayati, baadhi yake huhesabiwa ni katika faradhi za kutoshelezana, almaashia walmaadiya, za kiduniani na za kiakhira. Siyama hasa hasa ma huwa minha bimathabati alusul, ile kazi ambayo iko katika daraja ya shina ya kazi zote, kazaraa, kama ukulima, walhayaka, kufuma, wanahwahuma, na mfano wa kazi hizo. Sampuli hii ya nne, alqawlu fi nasihatihim wa tadhkirihim wa tanbihihim wa tahdhirihim, neno katika kuwapatia nasaha wao na kuwakumbusha na kuwatanabahisha na kuwatahadharisha. Qala Allahu tabaraka wa taala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'aish qalilan ma tashkurun, na hakika tumewamakinisha nyinyi katika ardhi na tukawajalia nyinyi fiha, tukawajalia nyinyi katika ardhi maisha, pahala pa kuishi na pa kupata maisha yenu. Qalilan ma tashkurun, ni uchache mno mnaoshukuru. Qala ta'ala nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, Mwenyezi Mungu asema sisi ndio tuliogawanyia wao, tuliowagawanyia maisha kati yao maisha yao katika maisha ya duniani, fil hayati dunya. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, na tukawanyanyua baadhi yao juu wengine daraja, huyo akawapata kingi na huyo apata kichache. Al-aya. Fasa'yu al-insani ala nafsihi wa ala man yalzamuhu as-sa'yu alayhi min ahlin wa waladin litalabi al-halali ma'murun bihi. Kwa hivyo kwenda mbio, fasa'yu al-insani, mtu kufanya kazi, ala nafsihi, kujichumia yeye mwenyewe nafsi yake, wa ala man yalzamuhu, na kwa ajili ya yule ambaye amlazimu yeye, as-sa'yu alayhi, kumwendea mbio, min ahlin, kutokana na mke, wa waladin, Watoto, litalabil halali, kwa ajili ya kutafuta halali. Hili ni maamuru bihi, ni jambo ambalo limeamrishwa katika sharia. Wa fil hadithi, katika hadithi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema, talabul halali faridatun ba'da alfarida, kutaka halali ni faradhi baada ya kutekeleza faradhi. Wa fihi aidan, na katika hadithi vile vile Mtume akisema, man amsa kalan min amali alhalali amsa maghfuran lahu, atakayeingiliwa na jioni na hali ya kuwa amechoka taabani kwa ajili ya kazi ya halali, basi huyo huingiliwa na jioni hali ya kuwa dhambi zake zote amesamehewa. Wa fil khabar au al athar, katika khabar ama katika athar, khabar iliyonukuliwa kutoka masahaba, athar iliyonukuliwa kutoka kwa tabi'in, wakisema inna Allaha yuhibbu almu'mina almuhtarif, Mwenyezi Mungu ampenda mu'min mwenye kufanya kazi, mwenye kujishughulisha. Wa yabghadhu sabahlala, na Mwenyezi Mungu humtukia sabahlala, imbwete, alladhi la huwa fi amali dunya, ambaye hayuko katika kazi ya dunia, wala fi amali al-akhirah, wala katika kazi ya akhira, yeye yuko tu, huyo achukiwa na Mungu. Waqad ja'ala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam as-sa'i ala nafsihi liyakuffaha an mas'alati an-nasi wa ala ahlihi wa auladihi adh-dhu'afa kalmujahidi fi sabilillah. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alimjalia, akamuanga, akamuhisabu yule mwenye kwenda mbio kwa ajili ya nafsi yake ili ailinde na ahifadhi nafsi yake kuomba omba watu, na kwa ajili ya kuendea mbio watu wake wa nyumbani, mke, watoto, adhuafa ambao hawajiwezi, maskini wamtegemee. Mtume akamuhesabu mtu kama huyo kalmujahidi fi sabilillah, daraja yake sawa sana yule aliyetoka kwenda kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa fil hadith, katika hadithi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema, at-tajiru as-saduq, mfanyibiashara msema kweli mno, al-amin, mwaminifu mno, yuhsharu ma'a an-nabiyina was-siddiqin, huyo atafufuliwa siku ya Kiyama pamoja na manabii na wakweli. Walakin, pamoja na yote hayo, ala tajiri fi tijaratihi, yamlazimu kwa mfanyibiashara katika biashara yake, wasanii fi sanaatihi, na mwenye kufanya kazi ya useremala katika kazi yake, wadhaifu yalzamuhu alqiyamu biha, huyo ana mambo lazima ayasimamie, imma fardhan wa imma nadban mutaakidan, imma itakuwa ni faradhi mambo hayo, wa imma itakuwa ni sunna, ama itakuwa ni mambo ambayo yamekokotezwa yana umuhimu yasimamie. Fa awwalu dhalika, mwanzo wa hayo yote katika mambo ambayo yamlazimu mfanyibiashara kuwa nayo, an yataallama min alilmi ma ya'rifu bihi ma faradahu Allahu alayhi wa nadabahu ilayhi fi tijaratihi au hirfatihi wa sana'atihi, ajifundishe kile ambacho Mwenyezi Mungu amemlazimisha na akamwekea katika biashara yake ama katika kazi yake ya mkono ama katika useremala wake. Kile ambacho Mwenyezi Mungu amemwekea ni lazima akijue, basi ni akisome. Wa illa akitokisoma alichomlazimisha Mungu kukijua katika biashara yake, waqa'a fil muharramati wa shubuhat, ndipo pale mtu aweza kuingia katika mambo yaliyoharamishwa na mambo ya shubha. Wasara bidhalika fi sabili shaitani wa laysa fi sabili rahman, na kwa sababu hiyo atakuwa yuko katika njia ya shetani, hayuko katika njia ya Mungu. Faala tajiri, kwa hivyo nasaha ya kwanza kwa mfanyi biashara yoyote, an yataallama, ni lazima ajifundishe min ahkami albai' wa shira, hukmu za kununua na hukmu za kuuza, wariba wa salam, na hukmu za riba, hukmu za bei ya salam, walqardhi, na qardhi mikopo, warahani, na rahani, warahan, na ajue mambo ya rahani, walijarati, na mambo ya ijara, wanahwaha, na mfano wa hayo. Haya yote yana ahkami zake katika sheria ambayo Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka. Walmuamalati allati taqa'u lahu kathiran ma la budda lahu min ilmihi, na miamala ambayo hutoka mara nyingi kwake yeye, ambayo huwa hana budi nayo kuyajua. Wala yubashiru shay'an min almuamalati, wala asibashiriane, asiingie kufanya jambo lolote la muamala, hata ya'lama hukma Allahi fihi, mpaka ajue hukmu ya Mwenyezi Mungu katika jambo lile, hukmu ya Mungu yasema nini. Wakadhalika, na vile vile, yajibu ala sanii almuhtarifi an yataallama hukma Allahi fi sanaatihi wa hirfatihi, kama vile inavyomlazimu mfanyabiashara, vile vile pia asani mwenye kuproduce vitu, mwenye kutengeza ama sarmala, tunaweza kusema hivyo, almuhtarif mwenye kazi ya mkono pia lazima ajue an yataallama, ajifundishe hukma Allahi fi sanaatihi wa hirfatihi, katika kazi yake ile anayoifanya. Wama yajibu alayhi fiha min an-nasiha lilmuslimin, na lile ambalo lampasa kwake kutoa nasaha kwa Waislamu, wa illa akitosoma, ikiwa ameingia tu katika sanaa yake, katika kazi yake bila ya kusoma, athima wa waqa'a fi alharaj, atapata dhambi na ataingia katika makosa pasi na kujua. Waliyajtanibil kadhiba walkhulfa fil wa'di, na ajiepushe mno na urongo na kukhalifu maagizo, ahadi. Fa innahu qad warada, kwani imepokewa katika hadithi Mtume akisema, wailul litajiri min la wallahi wa bala wallahi wa wailul lilmuhtarifi min ghadin wa ba'da ghadin. Wailul litajiri, jangwa katika moto wa Jahannam ni wa mfanyibiashara kwa kutumia neno la wallah, bala wallah, la wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, bala kwa nini, wallahi naapa kwa Mungu, ole wake. Wa wailul lilmuhtarifi, na jangwa katika moto wa Jahannam kwa mfanyikazi wa kazi za mikono, kama ni kushona, kama ni kutengeza vitanda na viti na hakadha, kutoa ahadi za urongo, min ghadin wa ba'da ghadin, kesho, kesho kutwa, subiri. Wa mimma yanbaghi wa yataakkadu ala tujari wal muhtarifina islaha niyya, katika mambo ambayo yatakikana na yakokotezwa kwa wafanyibiashara na wafanyikazi kwa jumla, islahu niyya, ni kutengeza nia. Fima yubashirunahu wa yataatunahu, katika lile ambalo kwamba waliingia kulifanya na lile ambalo kwamba waliwapatiana, min asbabi tijarati wa sanaat, katika sababu za biashara na sababu za kazi za mkono. Wa an takuna niyatuhum, ziwe nia zao, fi dhalika, katika hayo wanapoyafanya, alafaf wa tahsil alkafaf, ni kujihifadhi, kujilinda na kupata chenye kumtosheleza. Wa kaffi nafsi an mas'alati nnas, na kujizuilia mtu nafsi yake na kuombaomba watu. Wa an tashawufi ila ma biaidihim, na kutungulia tungulia katika zilizoko katika mikono yao. Iwe nia yako mimi naenda mbio na mimi Mwenyezi Mungu anijalie nipate, nisio na haja ya kumnyoshea mtu mkono. Walqiyamu biman yalzamuhum alqiyamu bihim, iwe nia yake pia mtu kwenda mbio ni apate kusimamia wale ambao yeye alazimika kuwasimamia, min alahli wal auladi wa nahwihim, katika watu wa nyumbani, mke, watoto na mfano wao. Liyakunu, ili wapate kuwa hao wafanyi biashara na wafanyikazi za mikono, bihadhihi niyat, kwa nia hizi, min alamilina bitaati llahi taala, wawe katika watu ambao kule kuingia kazini kwao wawe wako katika taa, kumtii Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wasaina fi ibtighai mardatihi wa thawabihi, na wawe ni watu ambao kwa ajili ya hilo huwa waenda kutaka radhi za Mungu na thawabu zake. Wa an yaksidu ma'a dhalika silat al-arham, vile vile katika nia ambazo mtu atakiwa atie katika kwenda mbio kwake na kutafuta halali yake ni kuunga kizazi. Mimi naenda mbio mpate cha kupata, mpate kuunga kizazi changu, asiyekuwa na uwezo katika familia yangu mpate kumsaidia. Watasadduq ala alfuqara, atie nia pia nipate wale mafukara ambao hawajiwezi pia nipate kuwasaidia. Walmuhtajina, na wenye kuhitaji. Wa i'anati dhu'afa wal masakin, na atie nia pia kuwasaidia madhaifu na maskini. Bima fadala an hajatihim, kile ambacho kwamba kimezidi katika haja zao. Wa hajati man yalzamuhum alqiyamu bihim, na haja za wale ambao wao walazimu kuwatizama. Hizi zote ni katika nia njema ambazo kwamba mtu atakiwa azitie wakati ikiwa aenda kufanya kazi yake. Faniyatul mu'mini, kwani nia ya mu'min siku zote waambiwa khairu min amalihi, ni bora kuliko amali yake anayoifanya. Waqad yablughu binniyati idha salahat ma la yablughuhu bil a'mal, na saa nyingine mtu haenda akafika kwa nia alionao mzuri, wakati ikiwa imetengia kweli, daraja ambazo hazifikiwi na mtu akifanya amali nyingi. Waniyatu tatayassaru likulli ahadin, na nia ni jambo jepesi kwa kila mmoja.
Idh la kabira maunata fihi, kwa sababu hakuna mambo makubwa katika nia. Tengeza nia yako, mujarrad kutengeza nia yako na ukawa mkweli, Mwenyezi Mungu aanza kukulipa hata kabla hujafanya. Wal a'malu qad yata'assaru alqiyamu biha fi ba'd alahyan, na hizo hawa matendo ambayo yatakiwa mtu ayafanye, sengine huwa ni mazito mtu kuyafanya, lakini nia ni jambo jepesi, ni jambo rahisi, ni jambo ambalo kwamba halitakiwi mtu apitwe nalo. Fa inna wat-tajiru wal-muhtarifu bi tijaratihi wa hirfatihi i'anati almuslimin, wakati atakapotia nia mfanyibiashara na mfanyikazi ya mkono katika biashara yake na katika kazi yake ya mkono, i'anati almuslimin, akatia nia kuwasaidia Waislamu, wa tashilu alwusuli lil ashya'i allati huwa bisabiliha, na akatia nia kusahilisha kufika katika mambo ambayo kwamba yeye ndio yuko katika njia ya mambo kama hayo, wasaa fiha, na akawa aenda katika wasa'in fiha, na ikawa yeye ndiye mwenye kupita katika njia hizo, lam yakhlu min thawab, hapiti patupu, thawabu nyingi atakuwa nazo. Wa in kana inma yu'tihim dhalika bimuqabalatin wa muawadatin minhum, hata kama itakuwa hawapati bure, lakini mimi natengeza hizi panga mfano niwauzie Waislamu wapate kuingia katika jihad. Mimi natengeza hii meza kwa sababu wapate kuweza kupanga mipango yao ya mitingi, ama ikiwa meza ya chakula, hata kama itakuwa wauzie, lakini umetia nia wewe katika kutengeza kumsahilishia yule mtu kazi yake. Fa inna fadla Allahi wasi', fadla za Mwenyezi Mungu ni kundufu, ni kubwa, wa ikramuhu faid, na karamu yake Mwenyezi Mungu ni yenye kuenea. Wa min almuhimmi almutaayyani ala ahli tijarati wa sanaati alla yashtaghilu biha an iqamati salati almafruḍa. Tutakomea hapo insha Allah taala, tutaendelea mbele katika faslu hii ya kuwapatia nasaha wafanyabiashara kwa jumla na wenye kazi za mikono kwa jumla. Wallahu rasulu a'lam. Amantu billah. Biniyat alfutuh wa salah aljasad wal ruh, biniyat alsahala wal jamala, بنية الله يرزقنا من رزقه الحلال ويكفينا من شر ما تأتيه بالأيام والليال، وعلى هذه النيات وعلى ما نواه الرجال، ونختم بها وإلى حضرة صاحب الكمال والجلال والجمال سيدنا محمد المصطفى مولى بلال. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم لا تمنعنا عن العلم والعمل بمانع، ولا تقطعنا عنهما بقاطع، وهب لنا يا وهاب علما وحكمة، وللرزق يا رزاق وسيع جدنا جدنا بالمطلوب والفرج مثل أيوب وفرحة يعقوب حين زالت الأحزان. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.